Niwafahamishe tu mgeni wetu rasmi leo, ndugu yetu Sheikh Arif Yusuf Suria. Sheikh Arif Yusuf Suria, vyeo vyake ni vingi sana, lakini tutosheke na hivi vichache nitakavyovitaja. Kwanza, yeye ndiye mkurugenzi wa da'wa na tabligh BAKWATA makao makuu. Mkurugenzi wa da'wa na tabligh BAKWATA makao makuu, lakini pia ndiye mwenyekiti wa Tabligh Tanzania, kadhalika ni mwenyekiti wa Miraj Islamic Center, kadhalika ni mwenyekiti wa taasisi ya Abdul Aid, kadhalika ni mwenyekiti wa taasisi ya Ar-Rashad, na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na baada ya kutoka hapa na kikao BAKWATA makao makuu, kwa hiyo muda wake ni mchache, muda wake ni finyu, na ndiyo maana tumevunja ratiba. Ratiba yake ilikuwa iko mwisho kule, ili ashuhudie kila kitu, akabidhi vyeti na hivi na vile, lakini mazingira yamekuwa sio rafiki sana. Sheikh Arif, nitumie fursa hii kukukaribisha hapa panaitwa Kivule, njia panda ya misitu, na kituo hiki kinaitwa Faraja Islamic Center au Faraja Islamic Nursery and Primary, kilichopo chini ya taasisi ya Faraja Islamic Foundation FIF. Taasisi hii ni taasisi iliyosajiliwa rasmi tarehe 27 Machi 2015, lakini ilizinduliwa rasmi tarehe 31 Mei mwaka huo huo 2015 chini ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa Bi Samia Suluhu Hassan. Kipindi hicho akiwa ni waziri wa Muungano, ndiye aliyezindua taasisi hii na kuipa baraka zote mpaka leo inaendelea. Kazi zake ni nyingi, lakini miongoni mwa kazi zake ni kusimamia elimu. Tuna vituo vya elimu ya dini na elimu ya mazingira kama hivi unavyoona mbele yako. Kwa hiyo bila kurefusha mengi, hayo ni machache katika kazi zetu, lakini pia huwa tunafanya mashindano ya Qur'ani kila baada ya mwaka mmoja, na tumeshafanya mashindano takriban matano, na hivi sasa tunajiandaa kwa mashindano mengine ya 2023. Nitumie fursa hii kukukaribisha katika mahafali hii, mahafali ya sita kwa darasa la KG3, lakini mahafali ya pili kwa darasa la saba kama sikosei. Bila kupoteza wakati, ni kuombe usimame uweze kuzungumza na wazazi na walimu pamoja na wanafunzi wa shule hii, kuwasilisha kile ambacho umekiona cha kukisema, lakini kwa muda wetu ni mchache, mengine tutazungumza kwa wakati. Karibu ili uweze kuzungumza na hafla hii.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu yangu Sheikh Hashim Othman Madenge, mwenyekiti wa taasisi ya Faraja Islamic Foundation, vile vile ni mkurugenzi wa shule. Ndugu yangu Ismail Othman, meneja wa shule. Ndugu yangu Mwalimu Juma Bakari Hassan, mkuu wa shule. Mabibi, dada zangu, mabwana pale, kaka zangu, watoto wangu wote, nimefurahi sana, nimefurahi sana kwa mwaliko wenu leo hapa, na hivi ilivyokuwa jina la Faraja, na nimepata faraja kubwa kwa kweli. Nilipoanza kuona tu watoto maendeleo yao, namna wanavyozungumza mashallah, na namna walivyokuwa wamefundishwa na walimu wao, nimepata faraja kubwa sana. Lakini kumbe hizi baraka za mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ni uchaguzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Yule mama hajagombea urais, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchagua, wakampendekeza kuwa makamu wa rais bila yeye mwenyewe kutaka, wala hajagombea ile nafasi. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maamuzi yake yametokea kutokea, amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mama na kheri kubwa sana yule, na toka ameingia tumeziona kheri zake. Mimi nakwambieni hivyo sio kwa kusikia sikia tu, bali kwa vitendo, kwa sababu taasisi alizozitaja hapa nazisimamia zinakuwa na changamoto mbalimbali, na tulikuwa na kwama sana sisi katika utendaji wetu, lakini Allah amejalia toka mama ameingia, basi mambo mengi yamekwamuka na kazi imekuwa nyepesi. Kheri zake sisi tumeziona, tunazishuhudia na tunafanya kazi kutokana na hizo kheri zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri nyingi sana, ampe umri mrefu wenye afya njema. Kumbe mama ndo baraka zake hizi, Faraja imekuwa na faraja. Lakini wapongeze sana walimu. Walimu utendaji wao au ufanyaji wao kazi ndio matunda haya. Baba zangu na mama zangu au dada zangu na kaka zangu, kama itakuwa walimu hawajawajibika, basi huwezi kupata matunda mazuri. Naendesha madrasa nyingi alhamdulillah, na madrasa ya Darul Irshad Islamic Center pale Kiwalani, na madrasa kubwa ya Darul Irshad Islamic Center Mbagala Kibonde Maji kule, na madrasa zile za muda mchache zinaitwa makatib, ziko zaidi ya 500 katika nchi nzima. Yaani nafanya kazi katika misikiti, tunaweka walimu wanasomesha watoto wanaotoka shule, wanasoma kile kipindi cha asri mpaka maghrib au maghrib mpaka isha. Sasa zote hizo kuna walimu wanasomesha, maustazi wanasomesha, alafu tumeweka mainspector wanafuatilia. Na kila mwaka wanakuja mashehe kutoka South Africa. Hivi sasa hivi washaingia huko Mbagala pale katika ofisi yetu, wanapiga raundi katika sehemu tumetengeneza kama zone 8. Kwa hiyo wanakusanyika pale kwa ajili ya kutoa mitihani, lakini vile vile tunapata ripoti kamili ya masomo. Sasa walimu wakiwa wazuri, basi watoto product itapatikana nzuri, lakini walimu kidogo wakizembea, basi product haipatikani, watoto wanakuwa sivyo vile ambavyo wanatakiwa. Ndio ndugu yetu hapa alikuwa anatuambia kwamba wanafunzi wa form 4 wanafeli. Kwa nini? Kwa sababu kwenye foundation kapata matatizo, kwenye masomo kapata matatizo, mwalimu alikuwa yuko busy na mengine, haja concentrate katika mwanafunzi. Kwa nawapongeza sana walimu kwa kazi nzuri waliokuwa wamefanya. Ndugu yangu, kama ungekuwa hujapata walimu wazuri, basi hii isingekuwa Faraja. Lakini pia niwapongeze sana akina baba wale waliokuwa wamekuja. Niwapongeze sana nyinyi mliokuja, kwa sababu mara nyingi sana occasion kama hizi wakina baba kuja ni wachache mno. Lakini mashallah nyinyi mmejitahidi, mmekuja, japokuwa hamfanani na kina mama, lakini nyinyi wachache mliokuja niwapongeze ili mpate moyo wa kuja mara kwa mara na muwahimize wenzenu. Mara nyingi katika occasion hizi kina mama mashallah wanakuwa na uchungu na mtoto, yeye ndo anakuwa anakwenda. Angalia kina mama wamejaa hapa, kina baba wachache. Basi nyinyi wachache niwapongeze. Lakini vile vile niwapongeze kina mama, mashallah mmekuja kwa wingi, mmekuja kuangalia matokeo ya watoto wenu au watoto wenu wanaposoma au wanapofundishwa, lakini pia kushuhudia yale ambayo yametokea. Kina baba na kina mama na watoto wangu na hii meza kuu yote, ndugu zangu, kama mpoona watoto wamesema leo hapa kwamba leo tunaiaga shule, wanasikitika huku wanaaga shule. Sasa kwa yule ambaye amefanya vizuri, masikitiko yake pamoja na kuwa anasikitika zile kawaida ya shule yake, lakini ana furaha ya maisha ya mbele kwa sababu tayari amekwenda vizuri. Yule mtoto atakayefanya vizuri wakati wa shule atakuwa vizuri baada ya shule.
Kwa hiyo wanaaga leo hawa, lakini mtoto ambaye atakayekuwa hajafanya vizuri ataaga kwa furaha, lakini huko atakakokwenda sasa hatopata maisha ya furaha. Kipindi kidogo hiki cha miaka 7 pamoja na hizi KG ziko ngapi? 3, miaka 10 tuseme. Kipindi hiki cha miaka 10 kinatengeneza maisha yake ya baadaye kwenye form 1 mpaka form 4, form 5, form 6 na chuo huko, yote kinatengenezwa hapa. Kwa hiyo watoto wanaaga leo, lakini kila mmoja uagaji wake una matokeo yake mbele kutokana na vile alivyokuwa amesoma. Hivyo hivyo ndugu zangu, dada zangu na kaka zangu, hivyo hivyo siku moja sisi tutaiaga hii dunia. Tutaiaga hii dunia, lakini kila mmoja atakuwa na uagaji wake. Kuna mwingine ataiaga huku anachekelea anafurahi, lakini kuna mwingine anaaga kwa majonzi na majuto na ndo milele anakwenda kupata shida. Ama yule aliyekuwa amefanya vizuri, ametekeleza wajibu wake, basi yule anaondoka kwa furaha kubwa. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Alafu nini inakuja pale mbele? Tatanazzalu alaihim malaikatu an la takhafu wa la tahzanu wa abshiru wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sasa hizi aya zote hizi zinambashiria huyu bwana kwa huko anakokwenda. Lakini yupi? Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Yule alisema Mola wangu mimi mlezi, alafu akabaki hapo hapo. Kwa maana yale yote ambayo anatakiwa kuyafanya kwa yule mlezi alikuwa anayafanya. Sasa huyu anaambiwa asiwe na hofu wala asiwe na huzuni, huyu anakwenda pazuri. Waabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusakum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Sasa bishara zote hizo anapata huyu ambaye anakwenda vizuri. Kwa hiyo haja kubwa sana sisi katika maisha haya tuliyokuwa nayo tufanye maandalizi ya akhira. Hawa watoto wanafanya maandalizi ya maisha yao ya duniani, lakini kuna maisha ya akhira milele na milele ambayo yako mbele yetu. Kufa sio ajabu, kufa sio ajabu. Sasa hivi watu tunashangaa sana, kafa yule, kafanya hivi, kafanya hivi, kafa kwa ajali, kafa kwa hivi. Kufa sio ajabu, kufa ni lazima. Kama ajabu ingekuwa basi, kama tunashangaa tushangae kuzaliwa, maana kiumbe ambaye hakuwepo anatokea, lakini kiumbe yupo, kufa ni kawaida. Kwa kila mmoja afahamu hilo kwamba kufa ni kawaida, na sababu ya kufa Allah ataitengeneza mwenyewe au ameshaiandaa tayari. Mahala pa kufa, wakati wa kufa, yote ishakadiriwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Israeli alayhi salam kwa ajili ya kutoa roho, lakini wakati wa kifo yeye hata hatajwi. Bana fulani kafa vipi? Kwa maradhi, kwa ajali, kwa hivi. Hajasema bana katembelewa na Israeli. Kwa hiyo huyo malaika kaumbwa special kwa ajili ya kuja kutoa roho zetu. Kufa kupo na wakati wote, saa yote, kila mmoja ataondoka, lakini kufanya maandalizi. Sasa dada zangu na kaka zangu, maandalizi nyinyi mnaweza mkafanya vizuri sana katika majumba yenu kwa ajili ya watoto wenu na familia yenu. Kwanza kabisa ipatikane juhudi ya imani ndani ya nyumba, kwamba hakuna anayefanya isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu tukielekeze kwa Allah, sio baba fulani, sio dada fulani au kaka fulani nani, hapana, kila kitu anafanya Allah. Jambo la pili, tusimamishe swala ya faradhi katika majumba yetu. Akina mama wasali ndani, akina baba wasali msikitini. Kwa dadangu, ukiona mdogo wako, ukiona mume wako, ukiona kakako, ukiona ndugu yako, ukiona baba, ukiona mjomba, ukiona nani, naomba uende msikitini. Namsisitiza kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi watu kusali ndani, wanaume. Kwa wanaume msikitini, akina mama nyumbani. Lakini shida zetu zote tuzielekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia katika swala. Ukiona jambo lolote unasali, unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa namna hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatengeneza yakini yako, imani itapanda. Kwamba nimesali rakaa mbili, nimemwomba Allah, Allah akatengeneza. Lakini ikiwa jambo limetokea tu unatoa simu, fulani nisaidie, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia, lakini yakini yako itahamia pale. Alafu tusimamishe sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba. Kila jambo tukifanye kwa sunna. Sunna ujira wake utabaki milele. Dunia yote itakwisha, lakini sunna moja ujira wake milele. Na kila ukiwisha sunna moja, mafhumu ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nasema unapata ujira sawa sawa na mashahidi 100 wale waliopigana katika vita. Ujira wa shahidi moja ni mkubwa sana, sasa mara 100 apata kwa sunna moja. Lakini kile kipindi chote ambacho unakitekeleza sunna unahesabika unafanya ibada. Sunna ndogo ndogo tu hizi. Umelala kwa sunna, basi kulala kwako mpaka kuamka kwako ibada. Umekula kwa sunna, chakula chako na uchokianza mpaka unamaliza ni ibada. Umekwenda chooni wewe kwa sunna, kitendo chako cha kwenda chooni, sehemu chafu, sehemu ambayo watu hawapendi kukaa pale, lakini kule kule kwa sababu umeingia kwa sunna mpaka kutoka kwako ni ibada. Maji haya mimi nimekunywa kwa sunna. Hapa katika kunywa maji tu kuna sunna sita. Kushika kwa mkono wa kulia sunna moja. Kuyatazama ya maji sunna ya tatu, sunna ya pili. Kukaa chini, kukaa kitako sunna ya tatu. Alafu kutamka bismillahir rahmanir rahim sunna ya nne. Kunywa kwa mafundo matatu sunna ya tano. Baada ya kunywa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, umeweka chini sunna ya sita. Nimeshapata mashahidi 600 na kile kitendo chote, kipindi chote nilikuwa nakunywa maji ni ibada. Kwa hiyo dada zangu na kaka zangu, kama mtakamata hii alafu mkafundisha watoto wetu hawa, basi hii generation inayokuja hii itakuwa generation ambayo imeshika dini, na tutakuwa tunatengeneza akhira yetu kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu kuna malaika hapa wanaandika thawabu, kuna malaika wanaandika madhambi. Sasa wewe umetekeleza sunna siku yako nzima, siku yako nzima inahesabika katika ibada. Lakini ukiacha maisha ya sunna, ukiwa katika maisha ya kawaida, utakuwa na sali wewe mashallah swala tano, utakuwa nafunga, lakini kile kipindi kile utakachokuwa unafanya ibada tu unahesabika uko katika ibada. Lakini sunna inakufanya wakati wote unahesabika kwenye ibada. Na vile vile tujitahidi katika majumba yetu tutengeneze utaratibu wa kufanyana taalimu, yani kufundishana. Kuna vitabu vile vya hadithi za fadhail tusomeane, alafu vile vile masail mbalimbali. Baba wewe unajua masail fulani, mfundishe mke wako. Mke akikuletea masaili ambayo huyajui, basi mpelekee shekhe, ujue swala na kuswaliwa vipi, ujue udhu uko vipi, nini kinatengua swala, faradhi ndani ya swala ni nini, sunna ndani ya swala ni nini, zile nguzo ni nini, zote natakiwa tujue. Kwa hiyo tuweke taratibu ndani ya nyumba yetu ipatikane japo nusu saa au saa moja kwa ajili ya kufundishana. Alafu ipatikane dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika majumba yetu asubuhi na jioni. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Alafu tufanye istighfar, astaghfirullah, astaghfirullah, ukiweza kuijua kwa ukubwa wake, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Kwa ipatikane asubuhi na jioni. Lakini vile vile kusoma Qur'ani kwa kujua maana yake. Leo nimekutana na kijana mmoja anasoma Qur'ani msikitini, amekaa baada ya ishraq saa moja moja hivi kakaa anasoma Qur'ani. Dereva wa magari anaendesha gari, gari yake wakati napakia mashallah kakaa msikitini anasoma Qur'ani. Nikamwambia una muda gani unasoma Qur'ani? Anasema nina muda mwingi sana mimi nasoma Qur'ani. Nikamfungulia Ayatul Kursi, nikamwambia hii, akanisomea. Nikamwambia unajua maana yake? Sijui. Unaweza kusoma Qur'ani muda mrefu sana, miaka mingi unasoma Qur'ani, toka utotoni unasoma Qur'ani mpaka unazeeka, mpaka unakwenda kaburini Qur'ani unasoma, lakini tafsiri yake hujasoma. Kusoma Qur'ani ni thawabu. Kila herufi moja unapata ngapi? 10. Alif Lam Mim, herufi tatu hizo, 30. Thawabu kubwa utapata.
Lakini ile makusudio ya Qur'ani itakuwa haipatikani kwa sababu tafsiri yake hujui. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaondoka duniani alisema, mimi nakuacheni mambo mawili, nakuacheni kitabu Allah sunnati, nakuacheni kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna yangu. Hasa kitabu wewe hujui maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anachosema nini, message yake hujaipata. Sasa wewe utakuwa utaingiaje katika utekelezaji? Kwa tusome Qur'ani kwa kujua maana yake. Ziko Qur'ani za tafsiri kwenye masimu yetu haya, alhamdulillah, kuna kidownload Qur'ani yakuja na tafsiri yake. Alafu vile vile zile masnun dua zote ambazo tunatakiwa sisi tuzisome katika nyakati maalum. Wakati wa kula kuna dua, wakati wa kulala kuna dua, wakati wa kwenda chooni kuna dua, wakati wa kuvaa nguo kuna dua. Alafu pale mahala ambapo dada zangu napenda sana nyinyi kuwepo katika kioo, pia kuna dua yake. Kwa hiyo dua zote hizi tuzihifadhi. Huwezi kuzihifadhi hizo dua, andika pale mahala. Pale pale kwenye kioo andika. Kwenye mlango wa choo andika dua kuingia chooni. Kwenye kutoka chooni andika pale juu. Hivyo hivyo ukitoka unasoma unatoka. Ukitaka kuingia unasoma kwenye mlango unaingia. Namna hiyo nyumba yetu sisi tutazibadilisha, nyumba zetu zitakuwa na dhikri. Lakini vile vile tujitahidi tufanye tarbia ya watoto, malezi ya watoto. Na hii nafasi kubwa sana iko ya wazazi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yulad ala fitrati alislam. Imekuja mara mbili. Kuna sehemu moja imeandikwa fitrati alislam, kuna sehemu moja imeandikwa fitra. Kullu mauludin yulad ala fitra fa abawahum yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, au kama qala alayhi salatu wasalam, kwamba kila aliyekuwa kazaliwa katika maumbile ya Kiislamu, wazazi wake wawili au walezi wake kama ni yatima, ndio wanamfanya Yahudi au Nasara au Majusi. Kwa hiyo sisi hapa ndo tunaamua kwamba mtoto wangu nimfanye Yahudi au Nasara au Majusi au Muislamu. Mimi mzazi ndo nayeamua. Kwa mtoto kumvalisha sunna toka utotoni, kumfundisha sunna, kumfundisha kusali, kumfundisha Qur'ani, kumfundisha haya. Mtoto wa kike mfundisheni haya, aibu. Asiende kukupa mikono wanaume. Azoee kwamba kumpa mkono mwanamume haifai toka kisha kwa mdogo. Lakini ukishamzoesha kuchanganyika na wanaume ataona sawa sawa tu kawaida. Kwa afundishwe haya, afundishwe kujifunika, kujihifadhi. Kwa mtoto akikua namna hiyo, huyo mtoto atakuwa na dini. Lakini ukimwacha mtoto katika utaratibu wa ulimwengu, basi atakuwa kama mtu wa ulimwengu. Ataingia kwenye Yahudi au Nasara. Mavazi tu ya control. Lakini vile vile tutengeneze imani zao, wakiwa wanataka chochote waelekeze kwa Allah. Kawaida inakuwa nini? Mtoto akitaka pipi, mama anatoa chenji zake za nazo mnunulia. Mtoto anajua mama ndo mfanyaji. Alafu ikishafika mahala mtoto analeta madai ambayo mama hana, anamwambia babako. Anajua baba ndo mfanyaji. Baba naye ikishafika madai ambayo mfuko wake uruhusu, anakuambia ngoja kuna shughuli yangu fulani naifanya, mzigo wangu ukija nikiuza nikipata hela nitakununulia baskeli. Anajua biashara inafanya. Sasa mtoto akikua namna hiyo, huyo mtoto huyo saa zote atakuwa anafikiria mama, baba na biashara. Kwa akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah mkubwa, Allah mkubwa, yeye anasema hapana, duka kubwa, shamba kubwa. Haendi katika utekelezaji. Kwa chochote mtoto akileta, peleke kwa Allah. Sali rakaa mbili, muombe Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa. Sasa kikipatikana kile kitu kwa taratibu utakayofanya, yeye anajua tayari Allah kamfanyia. Imani yake inatengenezwa. Jamaa zetu wanafanya hivyo. Wanamtaja Yesu alafu anasema akaleta pipi. Wanamtaja Yesu alafu pipi zinakuja. Sasa Yesu kaleta pipi. Kwa hiyo tuelekeze watoto katika imani namna hiyo. Lakini vile vile nyumba zetu sisi zisiwe nyumba ambazo za kulingania maasi, za kulingania mchezo, za kulingania nini. Nyumba zetu ziwe za kulingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nyumba nyingine mpira tu, ukienda ni mpira. Fulani kashinda, fulani kafanya hivi, fulani anacheza vipi, fanya hivi, fulani hivi. Hadithi zake ni hizo. Kuna nyumba nyingine mtu akiingia na anajifunza maneno machafu. Na kuna nyumba nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia wanazungumza maneno mazuri, wanakuelekeza kwa Allah, wanakuelekeza katika utaratibu wa Mtume, wanakuelekeza katika amali. Kwa dada zangu nyinyi muda mrefu mnakaa katika majumba, kila mgeni anayekuja, kaja shangazi, kaja wifi, kaja shoga, kaja muuza biashara yule kule Ilala, sisi kule Wanakuja wanawake na vikapu kapu, wanauzauza vitu, anakuja nyumbani kwako na kuletea vitu anauza. Sasa kama biashara fanya naye, kama kuongea naye ongea naye, lakini mwisho mwelekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufanye dawa katika nyumba. Kwa ndugu zangu, nakuombeni sana hii product hii kuilinda. Sisi tujitahidi tuweze kufanya hizi amali ndani ya majumba yetu, lakini vile vile tushirikiane. Wazazi wakishirikiana na walimu, watoto watakaa sawa, lakini wazazi wakiwaachia walimu peke yao, watoto hawatokaa sawa, kwa sababu mtoto atakuwa napo pa kwenda kulalamikia. Kidogo kafinywa kwa mwalimu, tayari kakimbia kwa mzazi, mzazi anaona mtoto ni shule ile inamtesa mtoto wangu, anamtoa. Lakini kama anashirikiana, anajua kafinywa kwa nini. Kwa hiyo tujitahidi sana sisi kufanya ushirikiano, lakini vile vile akina baba tujitahidi sisi kwa wingi zaidi. Next time tuje na kushirikiana na walimu hawa pamoja na wenzetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala awajaze kheri wote ambao mko hapa, lakini vile vile nishukuru sana tena kwa kualikwa katika shughuli hii, na inshallah tutaendelea na mawasiliano na ndugu yangu hapa ambaye ndio mwenyekiti wetu katika hii FIF Faraja Islamic Foundation. Inshallah kile ambacho sisi tutakachoweza kukifanya kwa ajili ya shule hii inshallah tutakifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Nawashukuru sana, jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.